Kusema kweli, statement ya kusema kwamba sijashirikishwa ni kumkosea Mzize aonekane kama hatuna mahusiano mazuri.
Ndio.
Hajawahi kwenda kinyume na mimi Mzize hata mara moja, na wengi wamekuwa wakimshtumu hawajamshirikisha. Hapana, Mzize mwanzo wa msimu uliopita walikubaliana anacheza, aliongeza mkataba mwaka jana mpaka 2027, na huo mkataba kipindi hicho alikuwa South Africa, alinitumia, tukawa tunapitia, tunazungumza, tuna negotiate, narudisha back. Ndivyo ilivyokuwa. Na sasa hivi haijakuwa kwamba Mzize amesaini mkataba mwingine, hapana. Mzize ana mkataba mpaka 2027.
Okay.
Young Africans wamekataa kumuuza, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ile kumzungumzia kusema Mzize kasema hivi kasema hivi, na obviously for reasons Mzize hawezi kutoka kusema ama akaanza kuzungumza, sio nafasi yake. Yeye anacheza mpira, ameamua kubakia kutokana kwamba amekataliwa kuuzwa. Hiyo ndo statement iliyokuwa sahihi, lakini kusema kwamba Mzize hajamshirikisha, hapana. Mzize sio tu mchezaji wangu, ni kama mtoto wangu. Lakini tatizo ni moja, mimi siwezi kuzungumza kwamba kuna maboresho ya mkataba kwa sababu sijaona in writing. Sitaki kwenda na kauli za kusema anaboreshewa mkataba au ataboreshewa mkataba au ameboreshewa. Ni maneno ya mdomo, sijaona karatasi. Mimi nafanya kazi kwa karatasi, bado sijaiona na mchezaji wangu bado hajaipokea. Ameambiwa kwa kauli, lakini hajapokea kwa maandishi.
Hii sasa
Atakapopokea kwa maandishi, lazima ataleta, dada, wananipa hiki, barua hii hapa. Ndivyo tunavyofanya mpaka sasa hivi. Mkataba unaosoma kwake uliokuwa TFF, uliokuwa kila pahali, ni mkataba unaoisha 2027 aliosaini mwaka jana, na kiwango ni kile kile. Sasa naomba nikuulize, umewahi kuona mpira unatembea kimdomo, makubaliano ya mdomo? Basi sasa siwezi kuzungumzia kitu kinachozungumziwa kwa mdomo. Mtu kesho akigeuka akasema mimi sikusema, ama unambana wapi? Lazima ije kwa maandishi na wasihi kama kuna maboresho yoyote, ndio wameshasema tunataka kukupa milioni 40, mchezaji kisha sikia. Na mimi nimerudisha majibu kwa mchezaji kwamba walete kimaandishi. It's not professional kuzungumza kwa mdomo, kwa maandishi. Walete in writing, ambayo akiletewa in writing ni lazima itafika kwenye mikono yangu. Hana tabia hiyo Clement Mzize, lakini namshauri, ofa ilikuwepo kwenye meza ni hii, umeongea nao, nimezungumza nao mara nyingi, na mpaka kufikia hata mkataba kuandikwa kwenda Esperance de Tunis ilikuwa makubaliano. Hapa katikati naona isipotoshwe. Unajua kuna hii issue ambayo ilikuwa kwa nini Mzize asiende nje, kwa nini asiende kutafuta changamoto nyingine, anaenda kupata maslahi na pia anaenda kujiboresha, anaenda kwenye ligi iliyokuwa juu zaidi na ataleta manufaa katika timu yetu ya taifa. Sasa kwenye kupoteza, nadhani ile wimbi kwamba amekataliwa kwenda au ofa imekataliwa, kuna kitu kimetengenezwa kwamba ameboreshewa maslahi. Kuboresha maslahi kwa mdomo si sahihi. Boresheni maslahi kwa kuandika, hakuna neno. Ana mkataba hata hivyo, iboreshwe isiboreshwe, ana mkataba mpaka 2027. Lakini wamekuja na good intention, labda tunasema ni goodwill kwamba tuko tayari kuboresha maslahi haya, hatukuuzi lakini tunataka kuboresha maslahi yako. Hakuna neno, lakini ifanywe katika taratibu zinazotakiwa, ije in writing au wamkabidhi mwenyewe kwa maandishi. Mkataba wake hauna buyout clause kwa sababu kulikuwa kuna dispute on kiwango walichotaka kuweka wao na kiwango ambacho mimi nilikuwa nasema kiko right. Kwa hiyo tukakubali kukubaliana kwamba sawa, kutokana na wao wanataka kiwe kiasi hiki na mimi nilikuwa sitaki kiwe kiasi hicho, tukakubaliana kisiwepo, itakuwepo negotiations. Na negotiation ndio hizo mlizoziona walizokuja na kusema kwamba mchezaji wao wanataka kumuuza 900,000 kwenda Qatar.
Unaweza kuwa na buyout clause, sawa? Kwenye termination maneno yanayoandikwa pale, a player has a right to terminate a contract. Kumbuka ile termination ni kwamba a player can terminate, sio kwamba timu itakayokuja kumnunua mchezaji ni kiasi hiki. Kwa hiyo kwenye ile buyout clause, yeye mchezaji ananunua mkataba wake. Kwa hiyo hata unapokuwa na termination clause kule, klabu inaweza ikaja na kiwango kile na bado akakataliwa. Kwa mfano, tunarudi pale pale, Young Africans ilisema inataka dau la dola 900,000 na ikafika timu ya Qatar wakataka kuuza kwa 900,000 na wakaandika na barua. Ikaja ofa ya milioni, Young Africans wakakataa kuuza. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho hakijatoka hadharani. Sababu iko wapi? Mchezaji alishaomba kutoka na nyie mlishakubali na mkaenda mbali zaidi kukubali kumuuza katika timu mliotaka nyinyi. Maslahi ya mchezaji hayakufikiwa. Akaleta ofa ya milioni, tukaleta ofa ya 1 million na maslahi ya mchezaji yakiwa mazuri zaidi, mkakataa kuuza. Hapo inatuacha kufikiria kuna kitu gani nyuma ya pazia. Kwa nini 900,000 mlitaka kuuza mkasaini?